Nchini hawatumii kinga hizo. Tafiti hizo zinaonyesha kuwa kasumba hiyo ni pamoja na ukosefu wa maamuzi wakati wa tendo huchangia hilo. Mwandishi wetu na taarifa zaidi.
Kila mmoja anavutiwa na mwenzake. Hisia hizo zilikuwepo tangu walipokutana mara ya kwanza. Wanajali kusemezana na kuelezana mahitaji yao. Je, wameamua kusubiri, kuwa waaminifu au kutumia kondomu?
Kuuza game ama kuuza mechi ni maneno yasiyo mageni kwa vijana. Maneno haya yana maana ya kufanya mapenzi pasipo kutumia kinga, na mara nyingi maneno haya hutumika sana na vijana wa kiume. Imeelezwa kuwa vijana wengi nchini wamekuwa wakijihusisha na ngono, na hii kuwafanya kuwa katika hatari kubwa ya kupata mimba na magonjwa ya zinaa, huku vijana wa kike wakiwa katika hatari kubwa. Kwa mujibu wa mwongozo wa mabadiliko ya tabia ulioandaliwa na TACAIDS kwa kushirikiana na mashirika mbalimbali ya Umoja wa Mataifa, unanukuu tafiti ya mwaka 2010 iliyoandaliwa na ofisi ya takwimu juu ya idadi ya watu na afya. Tafiti hiyo inaeleza kuwa asilimia 14 ya vijana wa kike wameanza kujihusisha na ngono chini ya miaka 15, huku asilimia 58 inaripotiwa kuwa wameanza kufanya ngono kabla ya miaka 18. Kumekuwa na imani tofauti juu ya matumizi ya kondom, huku baadhi ya watu wakikataa na kutoamini nafasi ya kondom katika dunia ya sasa iliyojaa changamoto mbalimbali za kiafya. Dr. Arodia Mlokozi ni mratibu wa tafiti za ukimwi katika idara ya sera na mipango katika tume ya kudhibiti ukimwi TACAIDS.
Kondomu ilikuwa inafahamika tu kama ni nyenzo ya uzazi ya kupangia uzazi. Toka mwanzo ndio ilikuwa matumizi ambayo ilikuwa imeandaliwa kwa hivyo. Lakini ulipokuja magonjwa ya ngono pamoja na kutokea kwa janga zima la ukimwi, kwa hiyo ndipo hapo kondomu sasa ikaonekana kwamba ina kazi tatu. Kazi ya kwanza ni kuzuia mimba, kazi ya pili kuzuia magonjwa ya ngono, na kazi ya tatu ni kuzuia ukimwi. Unaweza kuona katika mambo hayo yote matatu kwamba bado kama tuko asilimia 40 au chini ya 40, unaweza ukaona kwamba tuko kwenye hatari kubwa bado ya kuendelea kupata hayo magonjwa. Na utafiti wa mwaka 2012 ambao ni wa utafiti wa viashiria vya ukimwi na malaria unaonyesha kwamba asilimia 8 ya watu wale waliohojiwa wanaonekana wana magonjwa ya ngono, wakati ukimwi ni asilimia 5. Kwa hiyo unaweza ukaona tofauti ya asilimia 3 kwamba ni namba kubwa, kwamba watu wengi wanatembea na magonjwa ya ngono pasipo kujifahamu.
Kitaalamu, kondomu ina uwezo mkubwa sana wa kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini pia hata kwa watu ambao wako kwenye mahusiano ya ndoa, kondomu inatumika kwa maana ya uzazi wa mpango kwa mfano. Sasa hata magonjwa mengine ya tunaita magonjwa ya ngono ama kisonono na kadhalika, yani yale magonjwa ambayo yanatokana na kujamiana kiachia ukimwi, basi na yenyewe kondomu pia ina uwezo wa kuzuia magonjwa kama hayo. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba matumizi ya kondomu yanaweza kumwepusha mtu kupata virusi vya ukimwi na magonjwa mengine ya ngono.
Kutokana na hali hiyo, taasisi mbalimbali nchini zimekuwa zikiundwa ili kutoa elimu juu ya matumizi bora ya kondom, huku mashirika ya kimataifa na mashirika mengine yasiyo ya kiserikali yamekuwa yakisaidia serikali katika jukumu hilo. Kwa mujibu wa ripoti iliyoandaliwa na shirika la msaada kutoka Marekani USAID juu ya matumizi ya kondom na uhusiano wake katika kujikinga na ukimwi na magonjwa mengine ya ngono ya mwaka 2012, inaeleza kuwa wamekuwa wakigawa nyenzo mbalimbali za uzazi wa mpango na afya ya uzazi tangu mwaka 1970.
Kuna mikoa ambayo bado kwa kweli ni changamoto. Mfano ukienda mikoa ya Shinyanga, Simiyu, bado kuna changamoto. Na huko utakuta watu wengi especially wanawake wanachukua kondomu za kike, wanatoa zile ringi zake, wanazichemsha kidogo, wanazipaka mafuta, wanazing'arisha, wanazivaa kama bangili. Lakini habari njema pia upande wa pili ni kwamba hizo halmashauri husika zimeandaa bylaw au sheria ndogo ndogo kuhakikisha kwamba mtu yeyote atakayekamatwa amevaa hizo bangili achukuliwe pia hatua, kwa sababu ni uharibifu pia. Ile inatengenezwa kwa gharama kubwa, afu natumia matumizi tofauti na yale yaliyokusudiwa.
Hilo ni jambo pia ambalo ni la kufanyia kazi. Lakini kitu kingine cha pili ni kwamba hata utunzaji, kondomu zinatakiwa zitunzwe kwenye joto la nyuzi joto 27 au chini yake kidogo. Lakini sasa utakuta mtu ametumia kondomu labda ameiweka dirishani, kwa hiyo hata ufanisi wa matumizi yake hautakuwa sawa, na si makusudio kwamba wewe ukaitunze pale dirishani au sehemu ambayo inapata jua la moja kwa moja. Kwa hiyo unaweza ukaona ni changamoto pia ambayo ipo. Kwa hiyo tunahitaji kwamba tutoe elimu kama nilivyosema kwamba ni eneo ambalo hatujatolea elimu zaidi, lakini changamoto pia ni kwamba rasilimali, unakuta mara nyingi elimu hii inatolewa katika vituo vya afya tu au vituo vya huduma za afya, na kama itakuja kwenye redio hakuna mahali ambapo watakuwa wanasema kondom ni aina fulani imeingia sokoni, ni nzuri na rangi na ladha ina nini, lakini hawaonyeshi jinsi gani unatumia.
Kumekuwa na kondomu za aina mbalimbali katika maeneo tofauti nchini. Kondomu hizi zimekuwa zikitengenezwa kwa sura na rangi mbalimbali kwa lengo la kumvutia mtumiaji. Pia watengenezaji wa mipira hii wamekuwa wakitumia majina mazuri ili kumtengenezea mtumiaji uaminifu juu ya kitu anachokitumia. Tafiti ya mwaka 2012 juu ya viashiria vya ukimwi na malaria inaeleza kuwa katika vijana wenye umri kati ya miaka 15 na 24 ni asilimia 34 ya wanawake waliripotiwa kutumia kinga kwenye tendo lao la mwisho, huku wanaume ni asilimia 41.
Kuna baadhi ya vijana unakuta wanaamini kwamba pengine kondom ina virusi vya ukimwi, kitu ambacho sio sahihi. Kuna imani zingine, kwa mfano mtu anasema labda nikivaa kondom, nikitumia kondom mbili pengine ndio nitakuwa nimejikinga zaidi, pengine na hicho ni matumizi ambayo yasiokuwa sahihi. Na labda na mwingine anakuta anaamini kwamba nikitumia kondomu siwezi kupata ile raha ya tendo lenyewe, na yenyewe ni baadhi ya imani ambazo zinarudisha nyuma matumizi ya kondomu miongoni mwa vijana na hata kwa jamii nzima kwa ujumla.
Kijana wa kike akifika dukani, yule kijana wa kiume ataanza kumhoji maswali au atamshangaa. Lakini katika kumshangaa kwake, kwa sio kwamba kitu cha ajabu, pengine hata yeye anampenda. Kwa hiyo ni swala ambalo linaweza likajitokeza kwamba kumbe unaona kwamba mnaenda kulala na mwingine, sasa na mimi je?
Ni jambo la kushangaza kila kijana tuliyemuuliza juu ya mtazamo wake kuhusu ripoti na tafiti mbalimbali zinazotolewa kila mwaka juu ya utayari wa vijana katika matumizi ya kondom na jinsi matokeo yanavyoonyesha kuwa asilimia kubwa ya vijana hawatumii. Vijana hawa wote walikuwa na mtazamo wa kushauri watu watumie kondom. Swali ni kwamba, je, ni kamera machoni mwenu inayowafanya mkiri kuwa mnatumia huku mkipewa madodoso pembeni mnasema ukweli?
Mimi natumia.
Na huoni aibu kwenda kununua dukani?
Sioni aibu. Tena hapa yenyewe ninayo hii hapa.
Kwa jina mimi naitwa Athmani, au unaweza kuniita Asma Mashine Pliton, maji ya beti kidonda kinawasha. Bwana, mimi maoni yangu juu ya kuhusu swala la ukimwi, yaani vijana kama sasa hivi natakiwa tutumie kinga sana, maana sasa hivi yani mambo yameonekana kwamba vijana wengi ndio tumeathirika sana kuzidi watu wote. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba yani tuweze kutumia kinga kwa wingi sana, na kinga zenyewe ni hizi hapo condom. Tunaweza tukaepuka kwa namna moja au nyingine.
Mimi nahisi elimu iongezwe, wao wanapelekewa vyuoni na bei zipunguzwe, kuwe na promotion nyingi nyingi. Asante.
Maoni yangu au ushauri wangu ni kwamba elimu iongezwe zaidi na zaidi. Hata hizi incentives zinanilia mimi hizi kinga watu basi wafanye kugawiwa, sio kwamba wanunue. Mwingine kununua na hawezi ku afford, let's say. Kwa naona kuliko kutumia bora afanye hivyo hivyo.
Kidini, kwa upande wa dini nakataa, lakini sasa tufanye nini? Kwa sababu je, tuache kizazi kiangamie eh? Wasitumie hivyo au tufanyeje? Sasa kwa kweli mimi naona kwamba sawa, akitumia kijana akitumia kondom itamsaidia, kwa sababu nao vijana wengi sasa hivi kuwa na wapenzi wa moja ni ngumu kwa sababu kila anayemuona yeye ni mzuri kwa kijana, lakini tofauti sisi zamani wazazi wetu mpaka miaka 30 hujamuona mwanamke, umeelewa? Mpaka unapewa mwanamke kisha kuwa mtu mkubwa, basi mke wako ndo atakuwa huyo huyo.
Vijana bora tukaachana na mambo ya sex, na ndio tatizo kubwa linakuja hivi. Watoto wengi wakiingia mwaka wa kwanza wanakuwa salama vyuoni, mwaka wa pili watoto wana mimba. Ina maana inashusha performance especially kwa watoto wa kike. Na performance maana yake ni nini? Wewe utapata lower classes.
Hata ukienda kugraduate una lower classes. Kwa hiyo kwenye soko la ajira wewe utakuwa una kiwango cha chini na waliomaliza ni wengi. Kwa hiyo obvious wewe utakosa ajira, utakuwa unalalamika tu. Lakini kwa kifupi ni kwamba competition ni kubwa, utakuwa huwezi kuchaguliwa, utabaki kulalamika tu.
Matokeo ya tafiti na ripoti mbalimbali zinaonyesha kuwa vijana wapo katika hatari kubwa ya kupata magonjwa ya zinaa, na hii itapelekea kuwepo na idadi kubwa ya wategemezi. Vijana hawa ndio hubeba idadi kubwa ya watu nchini. Je, wakiwa tegemezi, taifa litaongozwa na nani? Taasisi na mashirika mbalimbali, endeleeni kuwaelimisha vijana hawa katika masuala mbalimbali.
Asante Masekepa.